Jina langu ni Brian Sagala. Mimi ni manager kwenye kampuni letu linaloitwa Takataka Solutions. Na sisi Takataka Solutions tunachukuanga uchafu kutoka kwa mazingira, yani kwa watu wote. Tuko na wateja kutoka kwa mahoteli, kwa manyumba na hadi shule. Na hiyo uchafu yote tunayochukua tunaichakata, yani tunairecycle. Na tunairecycle tunatengeneza mbolea, na kwa ile yote tunachukua kutoka chakula ni mbolea, na ile tunachukua yenye ni plastiki tunaitengeneza hii tunayoita pellets, yenye inapewa kwa watu wa viwanda watengeneze plastiki mpya. Kwa wakati huu tunatarajia sisi ndio wenye ni wakubwa hapa Kenya. Tunachukua tani kama 90 kwa siku. Tunalipisha kuchukua uchafu kwenye manyumba, kwenye mashule, kwenye hospitali, kote. Tunatuma gari zetu zinachukua kutoka kwao. Kwa hivyo, kwa hiyo tani 90 tunayochukua, asilimia 60 hukuwa ni chakula. Na kwa hiyo chakula ndio tunachukua tunatengeneza hii mbolea. Kwa vile chakula unajua ukiwacha ikauke inapoteza maji na inakuwa ndogo. Kwa hivyo unapata hata inarudi inakuwa kama asilimia 25 ya ile yenye ulichukua. Kwa hivyo kama uko na tani kwa mfano 100 ya chakula, inarudi inakuwa kama tani 20 ama tani 30 ya mbolea. Wateja wetu sana sana ni wakulima wanaofanya mazao mengi, wale wanaopimanga uzuri wa mchanga wao, au ndio wenye wanachukua sana sana hii mbolea. Na pia hii plastiki tunafanya sana na watu wa viwanda. Watu wa viwanda wenye wanatengeneza plastiki mpya, yani vitu kama tanki, wanatengeneza vikombe, hata wanatengeneza hizi waya za stima, hiyo plastiki yenye iko hapo, hao ndio pia wateja wetu wengine. Kwa wakati huu tuko na wateja kama 2,000 wenye tunachukulia uchafu, na hiyo inatuwezesha kuchukua hata uchafu hadi tani 90. Na hiyo hata ukiangalia sasa serikali ya Kenya imeweka law mpya ya kusema uchafu wote lazima ikue inatenganishwa ili iweze kuchakatwa. Na hiyo ikifanyika inatuwezesha tunatengeneza mbolea zaidi. Kwa hivyo mbolea hii haina kemikali kabisa. Wakati tunautengeneza hatuongezi kemikali yoyote. Kuna changamoto zenye tunapata. Tunapata kwanza, bado watu wengi wanatumia uchafu ikiwa, wanatupa uchafu ikiwa pamoja. Sasa ile kutenganisha hiyo uchafu ni kazi mingi.